Vipi kuhusu ile issue?
Issue gani tena?
Umesahau tena? Kuhusu ule mrembo?
Achana nayo ile story.
Kwa nini?
Unajua Musa, siku zote huwezi lazimisha mapenzi. Sababu ukimwona Tom mwenyewe analazimisha sana kwa Tausi. Na Tausi mwenyewe hampendi.
Kwani Tom ashamfuata Tausi?
Alimfuata kabisa, wanakimbizana tu njiani tu. Watu wanaangalia hao ni hao tu wawili.
Lakini nikwambie kitu. Unajua Rita si Tausi. Na wewe si Tom. Unaweza kuwa unapoteza bahati pale.
Bahati gani tena hiyo?
Yule mrembo anaweza kuwa anakupenda.
Acha niachane na mapenzi nitafute pesa.
Sawa, basi sijui tuwahi kule kwa yule mama maziwa.
Nini Tamara?
Niko. Si unajua wewe ni mwanaume wa ndoto zangu. Sasa mbona unifanye hivi Niko, na unajua nakupenda.
Hivi wewe, mimi niongee mara ngapi ndio nielewe? Nilikwambia mara ngapi mimi kwa mimi sikupendi Tamara. Tafuta mwanamume mwenye ndoto zako lakini sio mimi. Mimi si nilikwambia sikupendi wewe? Hivyo unataka nini kwangu wewe?
Niko, nifanye nini ndio ujue nakupenda?
Mimi sikupendi Tamara.
Niko. Sasa nifanye nini ndio ujue nakupenda Niko? Niko. Niko nakupenda Niko.
Shamsa. Uko poa?
Uko poa. Asante.
Unapendeza kweli kweli.
Eti, eh?
Sana tu.
Asante.
Shamsa, mimi nimekupigia simu sababu nilitaka sana kukuona. Ikiwezekana tuongee mawili matatu. Sijui una muda?
Sawa, tuongee, si nimefika David.
Kwanza kama unavyojua mimi ni mgeni. Nimetoka mjini kule, sio kwamba nilikuwa na matatizo a. Nilikuja tu kijijini kwenu kuona namna mnavyoishi mjomba, kwa sababu ni muda nina kama miaka 15 mimi sijakuja. Lakini kwa bahati nzuri pia nashukuru nimepatana na wewe Shamsa. Msichana mzuri kweli. Lakini kwa bahati mbaya mimi sijapendezewa na maisha yako wewe kijijini huko unaishi.
Mbona unasema hivyo David?
Hivi Shamsa wewe ni wako hivi kweli? Tuongee tu uhalisia jamii. Wewe unafaa kuwa hivi. Unajua wewe ni zaidi ya Jackie Wote. Lakini hiyo ni endapo kama ukibadilishwa vile inastahili. Wewe hapo uveshwe vizuri, utakate. Umemzidi Jackie Wote. Wallahi. Labda mimi nikwambie tu kwamba mimi ninao uwezo wa kukubadilisha wewe na kukufanya Shamsa ninayemtaka mimi, si Shamsa wanayemjua hao.
Kweli David?
Namaanisha sasa itakuwa na faida gani kukuongopea msichana mzuri kama wewe? Hivi unaonaje kama ungenipa nafasi ya kukubadilisha? Ila usiongee sana. Mkutano ni wangu. Haya yote yatatokea iwapo wewe utakubali kuwa mpenzi wangu. Nakupenda.
Asante David, nimefurahi kusikia hivyo.
Pamoja na hayo yote, vipi unaonaje, ipo nafasi yangu kwako?
Nakupenda David.
Una uhakika? Sikutarajia kupata jibu kama hilo. Ila nina furaha sana.
Usijali.
Kuongezea hapo basi, safari yangu ya kuelekea mjini itakapofika, nitaambatana na wewe ukakuone na uanze maisha mapya kabisa.
Asante.
Si muda wa kurudi. Tutawasiliana, nitakupigia simu.
Yaani kuna kidogo hapo kwenye kichwa changu. Nasikia kuna kitu.
Kweli kama ulivyosema, makoko yanjaa sana kweli.
Kweli?
Kweli.
Basi hata niliziosha tu juzi hizo.
Sasa tusemeje? Pengine kichwa chenyewe.
Halafu vipi kuhusu wewe na Tom?
Tom? Tom hata sihitaji hata kumuona.
Kwa nini?
Yaani kama kuna mtu amenisinya mtaa ni yeye. Kunifuatilia fuatilia tu.
Basi anakupenda mwenyewe.
Simpendi kabisa mtu huyo. Hebu tuachane na hiyo story.
Sawa.
Alafu unaje kama nikikufunga kati?
Haina shida.
Kweli umependeza.
Asante.
Dada.
Naam kaka.
Ngoja mimi niwahi hapa juu hivyo kwa rafiki yangu nikamwangalia kidogo hapa juu hivi.
Kaka, unaenda wapi?
Kina West ameniita pale juu.
Oh, sawa basi wahi kaka.
Sawa sawa dada, baadaye.
Sawa.
Sawa.
Wa? Ndio umenitembeza kweli.
Nitaka ujue sehemu nyingi.
Umenitembeza vya kutosha. Nimechoka sana.
Wala sijakutembeza, sijakupeleka hata huko mabondeni.
Ah, kuna mabondeni huko chini?
Eh, huko chini.
Basi huko tutaenda siku nyingine. Sema nini? Tumetembea muda mrefu sana mimi na wewe. Sijui mpanga kuja nyumbani lini.
Tutapanga.
Tutapanga. Basi naomba usikawie. Angalau ujue kwetu.
Sawa, acha mimi niwe nyumbani.
Ni mapema sana kwani mapema sana.
Kuna kazi nafaa kufanya.
Basi kama kazi sawa, acha nisikucheleweshe.